Unajua sijawahi kumwona mwanamke mzuri kama wewe. Na unajua kiasi gani nakupenda. Mara nyingi sana natamani kuongea vitu vingi, lakini nashindwa kuzungumza. Sasa sijajua umekuwa kama nani kwangu.
Nawe bwana, nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani ninapokuwa na wewe, yaani sijui najisikiaje. Yaani mpaka furaha nahisi napitiliza.
Wow. Lakini pia kuna kitu nahitaji kukwambia leo. Uko tayari nikwambie?
Nakusikia mpenzi wangu.
Ash, wewe ni mwanamke wa pekee sana. Sitoweza kukusaliti, sitoweza kufanya jambo lolote baya ambalo litakufanya ujisikie vibaya. Lakini pia nitahakikisha nakuwa mke wako.
Wow. Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Wewe ni mwanaume mzuri sana kwangu. Ni mwanaume ambaye una sifa zote za kuwa na mimi. Na pia sioni mwanaume mwingine yoyote yule ambaye anaweza kakatiza katika moyo wangu. Haijawahi na haitowahi kutokea.
Ash, promise kitu. Wewe na mimi mpaka kufa na kuzika.
Wow. Mume wangu mtarajiwa, maneno yako huwa yananiongeza vitu fulani moyoni mwangu. Nazidi kukupenda yani.
Okay, ila
Nakupenda pia. Utaniua mwenzio.
natamani kama vile dunia hii ningepewa mimi peke yangu na wewe. Niweze kuita. Wewe sema kukupenda. Nimechoka, mwili unatamani kufanya jambo kubwa kwa ajili ya Ash Queen.
Nafurahi kila ninapokuwa na wewe. Wewe ni mwanaume wangu wa kwanza, mimi nalijua hilo. Kwa natamani asitokee mtu yoyote wa kuweza kutugombanisha.
Usijali. Ila unajua hivyo tunakupenda.
Nakupenda pia.
Ya, unajua nini nikwambie kama mkubwa? Unajua ile life ujue. Alafu jua maisha na vipengele vingi sana. Alafu vyote lazima uvifate. Door to door, door to door. Sasa unajua sasa hivi una mchumba mzuri sana hapa mtaani. Alafu unajua ushakuwa mwenyeji.
Labda mimi nikwambie kitu rafiki yangu. Unajua Kishandu, wewe ni mshikaji ambaye mimi nimekukuta katika mji huu.
Yeah.
Lakini kiukweli mwanangu, yule mtoto mimi mwanangu ananipenda kweli.
Kabisa. Alafu ujue mtoto mzuri yule.
Kabisa.
Mtoto mkali, yani mtoto ukimwangalia yani unaona kabisa huyu anafaa.
Yeah.
Alafu si unajua machizi boti ujue mtaani hapa. Raia wapo wengi sana, wakiona kizuri tu anaanza kupapatikia au kila mtu anataka kiwe chake. Unajua vijana tena.
Lakini sasa si wenyewe unatuona?
Yeah.
Si wenyewe hatunaga mambo mengi. Si wenyewe watu wa kidadaa bwana, ukituletea masuala ya kuvimba sio na kuvimbia.
Kabisa.
Haya tukiingia unaona Kweli Mnyamwezi kaingia.
Kaingia.
Ah.
Nakubali.
Unacheka
Kabisa.
Taya nini sasa kwa mtoto mzuri?
Yeah.
Yaani una haja ya kumkagua unamuona huyu hapa.
Unamuona huyu hapa.
La basi mimi mwanangu nikikaa naye nikikaga naye yule mtoto yule ananiambia vitu fulani hivi, ananiambia unajua wewe mwanaume ambaye fulani nakupenda, nahitaji ubadilike uwe tofauti.
Yeah.
Naona kweli mchumba huyu ananielewa, ushanisoma.
Kabisa.
Lakini mwanangu Kishandu huwezi amini, mimi yule mwanamke nataka nikae naye kabisa.
Ujue mwanangu umepata bahati sana kutokana umeingia mtaani afu hujaingia sio muda mrefu sana, lakini tayari wala hiyo ashaanza kukuelewa. Si unajua?
Ndio.
Kutokana ujue sasa hivi vijana hawaeleweki, mtu anakuja mtaani kama hapa anafanya tukio afu anatembea watu ambao hawajulikani. Sema kutokana wewe una hekima nini? Mimi nakubali sana hekima yako na heshima yako.
Sasa si wenyewe unajua kabisa mimi ndo town, mtoto wa town. Sasa mimi sinajua mapenzi bwana.
Yeah, kabisa, kabisa.
Ningemkamata mchumba nampa maneno mazuri mambo na hatoki.
Yeah. Yeah. Ataenda wapi? Ataenda wapi?
Unachecha. Chacha. Ndio hivyo mwana.
Da, nakubali. Unajua nini nikwambie kitu kimoja? Kwa muda sasa hivi mnaofikia inabidi sasa hivi muishi wote.
Yeah.
Mshauri, si unajua? Yaani mpe maneno ambayo unajua kabisa huyu nikimwambia hivi hapingi. Ili mradi ukae naye kutokana ujua wale pale kwa sio njaa. Wale sio njaa, bi mkubwa wake yenyewe fresh, si unajua, afu ile anaishi na bi mkubwa wake tu.
Ah, ndio.
Anaga ng'ong'o.
Ya nakumbuka aliniambia naishi na mama yake.
Yeah.
Lakini sasa mimi nataka nimshawishi yule demu nikae naye kabisa ghetto mwanangu. Mimi mwenyewe nishazimika pale sielewi yani.
Yeah, kabisa.
Yani nataka niishi naye yani ile kindaki ndaki. Pika pakua mke na mume.
Yeah.
Na ukifanya masiala mwanangu Kishandu, anakuambia mwanangu mimi nishachukua jiko.
Yeah. Kabisa.
Ah.
Jenga kabisa kibanda.
Ah. Jenga uza hiyo hamna.
Yeah, jenga tunaishi.
Tunajenga, tunaishi. Kabisa.
Yeah.
Sasa mimi hapa nataka utaongea naye hivi hivi karibuni.
Yeah.
Wewe niachie mimi.
Au si?
Niachie mimi kwa sababu mtoto naongeaga naye ananiambia unajua mimi nataka ubadilike sasa. Da, kwa ngoja kwanza nianze kubadilisha kwanza. Nimepiga leo kijinzi changu hichi, kijinzi nimetoka nacho
Uchwalo, kijinzi uchwalo.
kijinzi wewe unajua mimi mzee wa minjunga.
Yeah.
Sasa nimetoka na kijinzi changu hichi naona hata mtoto leo nikimwendea naona kweli kabadilika.
Yeah. Kweli. Yeah.
Yeah, hivyo.
Kabisa nakubali.
Basi poa, haina noma mwanangu.
Au sio?
Mimi nataka niingie kwanza nikamcheki pale, sijui atakuwepo pale kwao, nataka nikampigie dogo kidogo nimchungulie ili baadaye niweze kubonga naye.
Au sio? Baridi haina noma.
Haina noma Kishandu.
Mimi nipo hapa. Oa.
Haina noma basi.
Safi.
Haya poa askari wangu.
Mimi si nipo mtaani hapa mtaani kwangu.
Ah, Shandu boy.
Yeah. Usiwaze.
Haina noma.
Oa. Vipi? Ushafika mzigo? Hapo anakuja sasa hivi mwanangu. Anakuja.
Wewe ni mama yangu na ninakupenda sana.
Ndio. Nalitambua mwanangu.
Katika hii dunia sina mzazi mwingine aliyobaki pasipo wewe. Naamini wewe ndio mshauri wangu uliobakia. Wewe ndio kila kitu.
Haswa.
Na pia mama, nafurahia mahusiano yangu mapya. Kama unavyojua sikuwahi kuwa na mwanaume mwingine yoyote zaidi ya huyo ambaye naishi naye. Mama, wewe ndo nakutegemea kwa sababu wewe mwenzangu ndio umewahi kuliona jua. Naamini kwamba utanishauri vitu vingi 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 sana kuhusu mahusiano, uvumilivu hivyo. Kwa hiyo mama yangu nakutegemea sana.
Mwanangu mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa hilo unaniambia mwanangu. Ni wachache watoto wa kike kuwaeleza wazazi wao. Kwa hili mwanangu, mimi nimefurahia sana. Uwe na moyo huo huo. Endelea kumpenda mwenzio. Mimi kabla babako hajafariki nilimpenda sana mume wangu. Lakini Mwenyezi Mungu akaamua kututenganisha. Na mimi nakuomba mwanangu, huyo uliompata, kifo kije kiwatenganishe. Maisha mwanangu ni kuvumiliana. Bila uvumilivu mwanangu ufike mbali. Mwanangu, najua nyinyi wote ni vijana. Wengi hawapendi vijana wanavyopendana. Kuna moja mbili tatu. Naomba nyinyi vijana mvumiliane. Asije akatokea mtu yoyote kuwatenganisha. Si unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Na mimi nijisikie raha.
Asante mama yangu kipenzi. Wewe ndio shujaa wa maisha yangu. Asante mama.
Yaani leo mpenzi wangu umekuwa tofauti, tofauti na siku kuacha. Umekuwa tofauti na siku zote, au ndo umeanza kubadilika?
Hamna, yani hapa ukienda ta kwa mama mkwe, kumwambia mama mkwe shikamoo. Anaona kabisa.
Kweli unanipenda mpenzi wangu.
Ah, kuhusu hilo wewe unajua kiasi gani nakupenda.
Najua.
Lakini leo nina jambo.
Jambo gani?
Mbona haraka hivyo sasa?
Au unataka kuniacha?
Ah. Na kuachaje kwa uzuri huu kweli mamangu, eh? Sio kweli. Ah, kuna kitu nahitaji kukwambia lakini naomba tu pia unielewe. Kwa sababu moja. Unajua Ashi, maisha yangu yote unaelewa. Alafu nimetoka Dar kwa vitu ambavyo nilishakwambia tayari. Kwa hiyo sasa hivi najikuta nipo kwenye wakati mgumu sana, kiasi cha kwamba nashindwa hata nifanyeje. Ashi, mimi sina sehemu ya kulala kama unavyojua. Nakuwa tunalala kwa washikaji, naenda huku nafanya hivi, naishi hivi, naishi hivi. Natamani kuondoka tena Dar es Salaam. Nashindwa kuishi maisha haya, mwenyewe unajua. Kwa sababu huku nimekuja sina ndugu, sina jamaa, nimekuja tu kwa ajili ya kutafuta maisha. Na kama nilivyokuambia msala wangu ule. Lakini sasa ninavyoishi maisha kama haya nakuwa kikweli. Nikafikiria niondoke hata Dar kwanza.
Nago mpenzi wangu. Unajua ni mwanaume wa pekee sana kwangu. Na pia nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Sitaweza kukuruhusu urudi Dar. Nikwambie kitu. Ni swala tu la kuongea na mama. Tuishi wote kama mke na mume.
Yaani Ashi, mimi nawezaje kuishi na mamako? Yaani tunakaa nyumba moja. Kwani niishi na mamako?
Hapana mpenzi. Sisi tuna nyumba tatu. Moja ndio ile tunaokaa na mama, nyingine tumepangisha, lakini hata hiyo nyingine ya tatu tulitaka kupangisha. Lakini kwa hili inabidi tukae mimi na wewe.
Unajua ni changamoto sana. Unafikiri mzazi gani ambaye anaweza kumkubalia mwanae kwenda kukaa na mtu aliyekuwa hajamuoa?
Mpenzi, mamangu ni pisi sana. Alafu pia anaipenda sana furaha yangu. Kwa sidhani kama anaweza akanikatalia juu ya hilo.
Okay, sawa, mimi nakuachia wewe kwa sababu unajua wewe ndio kila kitu, wala mimi mtu wa Dar es Salaam nikija huku tena da. Yaani mpaka naona jao.
Usijali mpenzi.
Ah, usiniambie nisijali wewe. Wewe. Najali kwa sababu nakupenda.
Najua.
Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Na sitaki siku ujisikie vibaya kwa ajili yangu. Tupinge. I promise. Ni promise?
Nakupromise.
Yes.
Nakupromise.
Yes, tell me.
Nakupromise sitaweza kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Na hakika wewe ndio utakuwa baba watoto wangu maisha yangu yote.
Wow. Na mimi nikupromise. Wewe ndo mama lao, lakini pia sitokusaliti leo mpaka kesho kaburini.
Asante. Nazidi kukupenda mpenzi wangu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Thank you. Asante. Kama unavyojua mama, mimi ni mtoto wako wa pekee. Nahitaji furaha mama kutoka kwako. Nahitaji unishauri kwa chochote kile. Na ndio maana nikakueleza haya yote na kuomba mamangu.
Mwanangu, mimi nimekusikia. Lakini yule baba wa watu anatoka mbali. Je, mwanangu, likitokea lolote lile?
Mama, naomba uniamini mimi. Alafu naomba dua zako ziwe nyuma yangu mama. Ni kweli ndugu zake siwafahamu. Lakini kama Mungu kapanga, kapanga tu. Na kama hakupanga, hakupanga pia. Kwa nakutegemea wewe mama yangu, uniombee kwa kila kitu. Sawa mama?
Mimi bado mwanangu nakuombea dua ili Mwenyezi Mungu ufanikiwe. Lakini hofu yangu kwa yule baba ndio hilo ninalo. Lakini kwa sababu unasema mwanangu namwamini, haya, mimi nipo ajili yako.
Asante mama kwa kunifariji. Haya, nikuandalie nini leo?
Chochote tu kile mwanangu.
Kweli?
Kwa ugali, tembele, chochote kile kikipika tutashukuru Mungu, alhamdulillah.
Haya mama, basi ngoja nikakuandalia kitu fulani hivi.
Haya mwanangu mie.
Ah, shoga yangu, yaani toka umepata bwana kutoka mjini, unapendeza. Hatari.
Nancy, mapenzi ni kitu tofauti sana. Yanaweza kukutoa hapo ulipo kukupeleka sehemu nyingine. Mimi mpenzi wangu Nagwa namuamini sana. Na ninaamini atakuwa mume wangu tu na atanioa. Kwa sababu ananipenda, ananijali, ana sifa zote za kuwa mume. Kwa nini tusipendane?
Natamani ningepata bahati kama hiyo. Hey.
Utapata tu Nancy, muda tu haujafika, ila ukifika utampata.
Kweli. Ila kuwa makini. Unajua ile katoka mjini. Na yale matatu kibao sasa hivi kashakushauri mwenyewe mpaka umechora.
Nancy, unaniambia hata mimi taarabu kweli jamani?
Sasa kuibia taabu na kuambia ukweli. Wanaume wanabadilika.
Hapana. Kiukweli namuamini sana.
Vipi leo nimevaa mabwanga. Yaani
Yaani hapo ndo umependeza. Unajua mamangu anakufahamu. Kwa hiyo sipendi akuone katika mazingira yale ya kiuni. Umependeza.
asante. Na yeye pia umependeza mke wangu, mpenzi wangu.
Asante. I love you.
Naelekea hapo dukani basi.
Usichelewe kurudi bana.
Sasa hivi shemeji.
Okay. Shem, sorry. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi niko poa, uko poa?
Poa.
Karibu kwetu.
Asante, nishakaribia.
Bye.
Asante baby.
Mimi nakuacha.
Usichelewe kurudi bana.
Kuwa makini basi.
Haya, asante.
Okay. Shem, bye.
Mwa, mwa, mwa.
Haya.
Agondoka.
Mimi ngoja nikuage.
Haya, tutaonana basi.
Elekea mnapendana. Hey.
Acha maneno yako bwana.
Mwanaume handsome. Haya bana.
Haya, poa.
Poa.
Mwanangu leo mimi nimefurahi na kukaribisha sana kwa nyumbani. Nakaribisheni sana. Kwanza kitendo cha kuja hapa, yaani nashukuru sana. Kwa sababu ni wachache wanaume wanaokwenda kujitambulisha. Wengi ni matapeli tapeli tu barabarani. Nashukuru sana mwanangu Ashi ndio mwanamume wa kwanza kumleta hapa nyumbani kwangu na kumtambulisha kama mume. Lakini utamaduni wetu haturuhusu mtoto wa kike kwenda kukaa na mume kabla ya ndoa. Mwanangu, ninachokuomba ufanye kila njia, na waomba wazazi wako tufahamiane ili ifanyike kitu cha maana na mimi nifurahi, kwa sababu wengi wavulana ni matapeli. Kazi yao kuchezea mabinti na kuwabwaga. Wanadanganya atakuja kuoa, mwisho wanawabwaga majumbani mwao. Sasa nakuomba mwanangu, kwa swala hili, kama kweli uko serious kwa mwanangu, na mwanangu anadai yeye anakupenda sana wewe, naomba mupendane, ufanye hima, ujitambulishe ili tuweze kufanya hili Mwenyezi Mungu alilopanga. Mwanangu, nakuomba sana.
Mama,
Baba.
mimi niseme kwanza nashukuru sana mamangu, lakini pia nampenda sana Ashkwini. Kama ulivyosema tupendane.
Mwenyewe anafahamu jinsi gani nampenda Ashi. Kingine mama, kuhusu habari za kumuoa Ashi, hilo mama ni jukumu langu kumuoa na ni lazima nimuoe kwa sababu ni msichana ambaye nampenda kweli. Na ndio maana hata aliponiambia kwamba twende nyumbani kwa mama, basi sikuweza kusita.
Nashukuru sana.
Nami pia nashukuru mama. Lakini pia mimi wazazi wangu kidogo wako mbali, wako Dar es Salaam, na nilikuja huku tu kwa ajili ya kutafuta maisha hapa na pale kwa sababu ambazo Ashi mwenyewe anazifahamu. Kwa nikajaribu kuja huku, lakini pia mama nimefurahi. Wewe ni mzazi wangu, wewe ni mama yangu. Ashkwini ni mwanamke ambaye kiukweli kwanza nampenda, ni mwanamke ambaye ana heshima. Anajua mtu kapata, anajua mtu kakosa. Kwa hiyo mama, nimepata binti mzuri sana. Nashukuru sana.
Mama, asante sana. Asante kwa kumpokea mume wangu mtarajiwa.
Ni mimi pia mama sio mkaaji sana. Kuna sehemu kidogo naelekea, lakini siku mbili tatu hizi Mungu akinijalia nikipata nguvu basi nitakuja kusalimia.
Karibu sana. Subiria kidogo chakula kile mwanangu. Angalau ule kidogo tu.
Mama, mimi naenda.
Haya baba, karibu sana baba.
Shukrani. Haya mama.
Karibu sana.
Haya.
Haya. Bye.
Haya, poa, baadaye basi.
Haya. Naomba nikusindikize.
Haya mama.
Haya baba.
Ehe. Kwa mwanangu imekuwaje kuwaje?
Wewe unanijua mwanangu, nimeenda pale mwanangu nimepoa.
Yeah.
Yaani nimeenda pale kwanza nimekuwa baridi.
Kwa baridi kishenzi yani.
Yaani mpaka mtu kinigusa anajua huyu leo. Huyu leo.
Ana kitu.
We mwanangu nimeenda pale nimepoa. Mpaka mama mkwe ananiambia vipi? Nikamwambia sawa mama, niko sawa.
Ukiguswa hivi kwa baridi kabisa.
Oya wa baridi. Nimepika. Oya wewe. Kwanza mama mwenyewe mama yaani mama black akikuangalia hivi na we.
Ya, namjua ule, huwa kauzu. Sema safi. Kauzu ila poa.
Ana nimeona hana shida kabisa yule mama.
Ya, hana shida.
Oya nimeenda pale mwanangu, nimekula mshati wangu, nimekula msuruali wangu, mjinsi, nimekaa zangu pale namwambia bibi mkubwa, Bibi mkubwa anajua kapata mkwe.
Yeah. Kabisa. Mimi si nilikwambia lakini nilikwambia, nilikupanga.
Mwanangu uliniambia. Uliniambia. Mwanangu huwezi amini.
Yeah.
Yaani yule mtoto mwenyewe mazingira kakubali hadi kuishi naye.
Ah?
Mwanangu, yani ninapokuambia hapa muda wote askari wangu, nimekuta tap nimetulia zangu nini. Mtoto na oya, mtoto namngatia lipsidenda, mtoto mwenyewe anakubali.
Kabisa.
Anaona mchizi ka fall in love. Kumbe mimi mwanangu mpita njia.
Wa masime ni watu wazuri ujue.
Wewe masela sio watu wazuri mwanangu.
Yaani masela sio kuamini hata kidogo.
Sema kiukweli mwanangu lea shule ananipenda sana.
Yeah.
Na nimejikuta ni mwanamke ambaye hata mimi pia nampenda sana.
Kabisa.
Sitamani hata nimfanyie tukio moja la kujisikia yeye ajisikie katika sehemu tofauti. Yaani najisikia kama niko dunia mpya hivi ya mahusiano mdogo wangu.
Yeah.
Yaani sielewi.
Uliwe umepagawa.
Oya we.
Yeah.
Hapo mwenyewe nampenda kinoma noma.
Kabisa, kabisa.
Oya nampenda yule mtoto.
Mtoto mkali sana.
Danki yangu. Sio mtoto nimemkala kitu kile cha tattoo, yani sijachelewesha, wewe njoo hapa.
Yeah. Kanyaga hapa.
Unanipenda? Jiandike tu jina lako, sitaki mambo ya mengi.
Yeah. We mbaya ujue.
Sasa sisi watu wa Mission Town, metallic hizo.
We mtu hatari. Yeah.
Hizo namba metallic.
Yeah. Yaani unajua kumteka mtu kiaki?
Oya wewe Kishandu nisikilize, mimi nimetoka Dar, mimi mtoto wa Dar.
Yeah.
Wanaume wa Dar ndo sisi wanaume wa Dar.
Yeah, nyinyi ndo wanaume wa daa.
Sisi ndo wanaume wa Dar.
Kabisa.
Kwa yani mimi mpaka yule mtoto nimekaa, mimi Dar sirudi tena. Kwa yule mtoto, utanirudisha Dar, utanipeleka kufanya nini wakati mimi mtoto mwanangu nimeingia miguu miwili.
Ah? Yeah.
Alafu maji ya shingo, unaning'inia, unaning'inia tu.
Maji ya shingo. Yaani hapo bado kichwa tu.
Unacheja cha cha.
Nakubali. Oa hatari ujue. Ujue una moyo wa kijasiri afu umejitoa nile.
Oya. Sasa nikwambie, yule mtoto mama mkwe mwenyewe kaniambia ruksa. Sasa mimi nakupa huyo mtoto uende ukakae naye. Anatoa ruksa, mtoto sijamtolea mahali. Mtoto babangu mamangu hajui, lakini mtoto kakubali kukaa na mimi.
Kamjui. Kafil.
Oya, mtoto kafili kweli mdogo wangu.
Kafil. Kafil.
Siwezi kumsaliti yule
Yeah, yule sio mtu wa kumwacha yule.
kabisa. Mwanangu Kishandu.
Yeah.
Mapenzi mimi simwamini hata mwanamke.
Yeah.
Simtrust mwanamke.
Kabisa.
Lakini mwanangu kwa yule mwanamke jinsi ninavyomuona, yule anapenda kweli.
Anapenda, kapenda.
Anapenda, kapenda, afu kapenda ile kindaki ndaki. Kwa mchizi na mzumu. Kaja kwenye 18. Kaja, kaja hajaja, kaja hajaja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kama kaja, chuma yake.
Unaua.
Unasema Unachecha chacha kabisa.
Unaua. Ila nakubali sana. Nakubali.
Basi baridi bwana mwanangu Kishandu. Mimi acha nifike zangu.
Nakubali.
Mimi unajua sio mtu wa kukaa sehemu moja, mimi mtu wa kulandalanda.
Wewe sasa hivi si una mchongo?
Basi twenzetu hivi basi.
Wapi?
Hivi kati kuna mwana mmoja pale juu, afu mwanangu, wewe twende hivi afu nitakwambia.
Ah? Kuna mchongo?
Kabisa. Ii, mchongo mchongoma.
Mchongo mchongoma sio unanipanga afu dakika za mwisho ile.
Wewe twenzetu bwana.
Eh?
Ah, shemeji huyo.
Eh, vipi?
Basi mambo.
Poa, inakuwa.
Poa, unatokea wapi?
Nimetoka zangu hapo dukani, sasa hivi naelekea zangu nyumbani.
Umependeza.
Na Bwangaya.
Umependeza sana yani.
Sana nashukuru.
Alafu shemeji, na jambo.
Yes. Jambo gani?
Unajua ni mwanaume mzuri sana.
Hamna, kawaida.
Yaani toka umekuja hapa kijijini, yaani nafurahi sana kuonana nawe.
Asante sana.
Natamani tuzungumze mengi sana, ila nitakwambia wapi pa kuonana. Sawa. Sawa shemeji.
Sawa.
Bye.
Okay, bye.
Okay.
Asha. Toka mwanangu.
Hey mama.
Mwanangu.
Karibu.
Asante mwanangu. Hapa.
Kwa mashikao mama.
Marhaba, ujambo?
Namshukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Tuko poa mama.
Mko salama mwanangu?
Tuko salama. Ngoja nikakuchukulia sturi basi.
Wala na sababu ya kuonekana sturi mwanangu.
Kwa nini mama?
Nimekuja hapa na mazungumzo na wewe kidogo tu.
Vipi mama, kuna tatizo?
Sitaki hata kukaa.
Yule mkoo wangu, mambo niliyoyaona mwanangu, naona hata aibu kukuhadithia mwanangu.
Vipi tena mama?
Mwanangu, naomba uvumilie kwa hili nakuambia. Najua ni mtoto wa kike, mengi utayapitia.
Kuna nini tena mama?
Sina pita pita zangu mimi huku nikishuhudia ana msichana tena yule rafiki yako. Wakati napepesa macho, ndo yeye au sio yeye? Au sio mkoo wangu? Nakuta anakumuta shati. Nikaona huu mguu huu siende hata nyumbani kwangu, kwa niende kwa binti yangu. Nikamweleza swala kama hili.
Mama bwana, unajua umenishtua sana. Yaani nikachukulia kitu mama. Nagwa nemfahamu mimi hawezi kufanya kitu kama hicho. Labda tu utakuwa umemfananisha mama yangu.
Mwanangu, na maana nisimjue mimi Nago, nisimfahamu Nago mimi? Kwa macho yangu nikishuhudia haya mambo anayofanya, mwanangu atakufedhesha, mwanangu atatutia aibu.
Mama, Nagwa ananipenda sana. Na pia kanionyesha uaminifu wa hali ya juu mama yangu. Nagwa nemfahamu mimi hawezi kunifanyia kitu kama hicho mama.
Mwanangu, hili ulizungumza nimeona kwa macho yangu na wala simuongopei. Huyu mwanamume mwanangu sio.
Sawa mama, nimekuelewa. Hilo swala niachie mimi.
Haya mwanangu, mimi naondoka, lakini naomba ulifanyie kazi hili swala.
Sawa mama, asante.
Haya mwanangu.
Nagwa nimfahamu mimi, mpenzi wangu mimi. Mama atakuwa akaona vibaya bwana, sio kweli, wala siwezi kuamini kitu kama hichi. Mama bwana.
Ashi. Ashi.
Ah, no. Karibu.
Asante. Vipi, mbona uko hivyo?
Ah, nimechoka choka tu na kazi.
Asante. Uko poa?
Niko poa.
Sijakuzoea hivyo. Unajua nimerudi nikakuangalia huko nyuma nyumba sijakuona. Nikasema baby atakuwa yuko mbele kule. Lakini nimefika hapa mbele na kukuta uko mbali, unawaza. Unawaza nini?
Ah, nimechoka choka tu, kazi nyingi.
Ah. Kwa unanificha hadi mimi, si ndio?
Sasa nikufiche wewe mume wangu.
Kwa mimi sijui kama ukiwa na furaha, ukiwa uko hauko na furaha mimi sielewi.
Usijali, unatoka wapi?
Ashi, maswali gani ya kuniuliza sasa? Si nilikuwa naenda kuangalia mpira.
Kwenye mpira.
Yeah. Kwa nini kuna tatizo?
Kwenye mpira.
Eh, nilikuwa kwenye mpira.
Sawa.
Ah, vipi? Hamna mgeni wangu wote alikuja kuniulizia hapa nyumbani.
Mgeni.
Eh.
Au kuja mtu yoyote?
Sasa nilikuwa na mawazo nikajua kuna mgeni wangu anaweza akaja hapa kuniulizia. Kwa kuwa hajaja mtu wote kuniulizia.
Hajaja mtu yoyote.
Sawa, ila nasikia njaa. Sielewi yani tumbo lina bana bana.
Haya, niambie mpenzi wangu, nikupikie nini?
Au nipikie chips leo. Chips na nyama. Ikiwezekana na wewe mwenyewe jipikipike mishikaki.
No. Usijali mpenzi wangu, hilo tu.
Najali kwa sababu nakupenda.
Hata mimi nakupenda, nakupenda sana mpenzi wangu.
Napanda chezi ya wewe.
Wewe unachecha wewe.
Cha cha. Basi sawa.
Aya, ngoja nikakuandalie basi.
Okay, poa bebe.
Aya.
Love you.
Love you.
Mimi naangalia kishepu changu tu.
Ndio hivyo shoga yangu, yaani mama amenishtua sana kiukweli. Alafu pia yani kinachonishangaza zaidi mpaka nashindwa mimi kumwamini mama. Nagwa namwamini sana. Na amejiaminisha vitu vingi sana. Na ndio maana sitaki kukubali huu kweli. Sitaki kabisa. Unajua mpaka muda mwingine nafikiria au labda mama alimfananisha sio Nagwa. Yote nakosa majibu.
Hata mimi pia unajua siamini. Kwa sababu najua Nagwa anakupenda kiasi gani na wewe unampenda kiasi gani. Inakuwa ngumu kuamini. Lakini mama sio chizi mpaka anatoka huko kote kuja mpaka hapa. Inawezekana ni kweli au kamfananisha. Yaani usimwamini sana mwanaume.
Hapana rafiki yangu. Haliniingia akilini. Haliniingia, yani mpaka nachuma zamu nasema au mama kashaanza kumchukia Nagwa. Yaani Nagwa mpenzi wangu mimi nimemjua awe na mwanamke mwingine tena mabarabarani. Hapana bwana.
Jaribu kwanza kumfikiria mama pia. Mimi mwenyewe siamini sitaila, lakini inabidi tuamini. Kwa sababu mama sio chizi.
Lakini unajua umeongea pointi sana. Ngoja nichunguze, nitajua ukweli. Lakini yaani nashindwa hata niongee nini.
Fikiria kwanza. Utajua cha kufanya. Angalia kwamba uende kwa mama au kwa Nagwa. Ila pia mfikirie na mama kwanza. Basi sawa.
Asante. Mama, kiukweli mimi jambo lako linaniumiza sana kichwa. Linaniumiza sana kichwa mpaka nawaza sijui nifanye kitu gani. Kwa sababu kitu kingine, mama, mimi ni mtoto wako wa pekee na unanipenda sana. Wakati mwingine nataka kukubali kwa sababu najua huwezi ukaniongopea ama kutaka kuninyima furaha yangu. Mama, nimechanganyikiwa, sijui hata nafanyaje.
Mwanangu, nalitambua sana hilo na nayafahamu yote unayopitia. Na kuomba mwanangu, wewe tulia. Na jambo langu moja, ili niweze kumpima huyu mwanamume. Je, anampenda kweli binti yangu?
Mama, unajua kabisa Nagwa ni nafasi ya maisha yangu na sihitaji kitu chochote kibaya kimkute. Mama, unataka kufanyaje?
Wala mwanangu, wala usinifikirie hivyo. La wema tu.
Mama. Haya mama. Nitakukuta.
Ashi, usijaribu kujutia kwa hicho ambacho sasa hivi kipo. Mungu amekupa kila kitu. Mungu amekupa elimu. Mungu amekupa kila kitu. Lakini Ashi, Mungu hahukumiwi. Usimhukumu Mungu Ashi. Najua ni kweli lazima iume, lakini inafika muda ni lazima ucheze na hisia za Mungu. Kila jambo lina mwisho na wakati wake, na yote ni ya Mungu Ashi. Nilitamani muda wote unaniona, nilitamani muda wote unaniangalia Ashi, lakini sasa hivi uko katika hali mbaya, lakini naamini Mungu yupo Ashi. Utapona na utarudi kwenye hali yako.
Mpenzi wangu Nagwa, hii hali inaninyima raha sana, kwa sababu nimeshazoea kukuona, nishazoea tukiwa tunacheza. Kwa hali hii nilokuwa nayo, nitakuonaje mpenzi wangu? Naogopa kulipoteza penzi langu.
Ashi, usijali, hutaniona, nitakuwa karibu nawe muda wote. Tutacheza ili uamini tu jinsi gani nakupenda.
Asante mpenzi wangu kwa maneno yako ya faraja. Nakupenda. Nagwa. Nagwa mpenzi. Nagwa.
I'm here. Nipo hapa. Sema shida yako nini?
Samahani, nilikuwa naomba unipeleke msalani.
Ujue Ashi, mimi kuchoka sasa. Ile mshikaji wangu nisikie kidogo ndani Nagwa. Sikia kidogo ndani Nagwa. Sikia kidogo ndani Nagwa. Kwa Nagwa ndio imekuwa muda wote mdomoni mwako au inakuwaje? Kwa nini huwezi kufanya mambo yako bila mimi?
Na
Ah, sema shida yako nini?
lakini mpenzi wangu, nani wa kunipeleka kama sio wewe?
Kuna kushikana shikana vitu ambavyo havijawahi kushikana shikana bwana. Wewe usiinuke uende mwenyewe. Kuna umbali gani kutoka hapo mpaka kwenda hapo?
Wewe ndio wa kunipeleka. Nimwambie nani kama sio wewe?
Wewe mjinga nini? Kwa kama uoni mimi ndo macho yako. Kama uoni mimi ndo nikusaidie kukupeleka. Alafu nataka nikuulize kitu Ashi. Unajionaje jinsi ulivyokuwa kwa sasa? Alafu nilifikiri ni mwanamke mrembo sana. Ni mwanamke ambaye unaweza ukaishi na mwanaume vizuri sana. Kumbe inaonyesha wazi wewe ni malaya. Tena wewe ni malaya mbwa.
Au naweza nikakuita paka la hospitalini. Kila kitu kichafu wewe kwako unaweza kula. Sasa sisi wengine tunaweza kufanya mara mbili au mara tatu ya unao.
Nagwa mpenzi. Nagwa mpenzi. Uliniahidi kwamba utaishi na mimi katika shida na raha. Sasa hivi yapo wapi mapenzi yako ambayo umeniahidi utanipa? Ziko wapi ahadi zako mpenzi wangu? Kwa nini unaninyanyasa kiasi hiki? Ni upendo upi ambao umeniahidi mimi? Ni mapenzi yapi? Nagwa mpenzi, mbona unijibu chochote? Nagwa? Mbona sikia sauti ya mwanamke? Nagwa? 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 Nagwa uko na
Kwa nisikie ndani kutulia, si ndio?
Nagwa mpenzi, uko na nani ndani? Mbona sikia sauti ya mwanamke?
Mwanamke. Wewe umemwona kuna mwanamke hapa kapita. Alafu sasa ulipokuwa una aibu. Hivi? Ngoja nikuulize kitu. Hivi unajisikiaje unapokuwa katika hali kama hiyo? Alafu ukawa ni mwanamke ambaye unajiona ni mzuri sana. Kumbe ni sawa na mwanamke ambaye paka la baa, si niseme. Si niseme ni mwanamke ambaye malaya. Nilikuwa najua mara ya kwanza mahusiano alivyoanza alikuwa ameanza kwenye uzuri sana. Na niliamini kabisa wewe ni mtu wangu wa peke yangu. Lakini kumbe wewe ni malaya. Baby. Nimekuta wewe baby.
Sawa Nagwa. Kama hayo ndo malipo yangu, asante. Namwachia Mungu mimi. Yote ni upofu wangu. Kumbe ulikuwa unanipenda tu, unaniahidi vitu ambavyo. Sawa baba.
Nancy, samahani na mazungumzo na wewe. Fananisha au ni wewe nani? Uone aibu kutembea na mpenzi wa mwanangu? Inamfahamu, umfahamu kwa mwanangu wewe? Wewe kutoka na mume wa rafiki yako. Kwa macho yangu nikishuhudia. Rafiki yako anakueleza kila kitu, mpaka undani wake anakueleza. Wewe leo kumgeukia mwanangu?
Mama. Kwani mama una nini? Kazi kufuatilia mambo ya watoto. Yako yanakushinda kazi kufuatilia watoto.
Unasemaje wewe?
Hujanisikia? Halafu usichokijua ni kwamba huyo Nagwa huyo ni mpenzi wangu. Unaelewa? Kama huyo mwanao ukashindwa kucheza naye vizuri, kucheza naye. Upo? Unanielewa? Halafu ukome kunifuatilia.
Utaishia hayo hayo.
Katika mwanamke wewe, tafuta wako. Ndio maana hapa kijijini unajifanya kama wewe mzuri, umekuja hata mchumba ameshindwa. Kazi yako kuiba ume wa watu. Utafute wako. Na bado tutakufanyishia, utanitambua mimi kama mama yake.
Sasa kama nilivyokuambia, unipe sawa sawa eh? Msubiri kidogo, nitakupigia. Samahani. Samahani dadangu, pole.
Asante.
Samahani, sijakuona, nilikuwa busy kwa kweli. Samahani sana. Sijakuona kabisa, nisamee bure dadangu. Fimbo yako hiyo. Samahani sana dadangu. Kiukweli sijakuona kabisa. Yaani nilikuwa naongea na simu nilishachanganyikiwa kwa sababu na mabiashara yangu kidogo yalikuwa hayajaenda vizuri. Kwa hiyo sijafanya makusudi. Na kutokana na hali yako unaweza kuona mimi nimefanya makusudi. Hapana, sijafanya makusudi, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe dada yangu.
Asante.
Samahani, naweza nikakuuliza. Unaelekea wapi?
Haina haja.
Ah, no. Nataka ni raia mwema mimi, sawa? Sijajua kama ni kipofu kabisa, sijajua kama uoni kabisa. Samahani, sijafanya makusudi, niko chini ya miguu yako. Lakini kama ningekuona mimi nisingefanya hivi. Nilikuwa busy na simu kwa kweli. Naomba nikusaidie. Sijui unaelekea wapi?
Naelekea kwa Bia, kwa mama Ashi.
Kwa mashi. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye alikuwa anaweza kukusindikiza huko?
Hapana, nitafika kaka. Asante.
Ah, no. Ndio. Sawa. Mimi naomba nikusaidie sawa. Naomba nikusaidie nikupeleke mpaka hapo, nihakikishe umefika salama. Sawa sawa. Alafu mimi nitaenda kwenye shughuli zangu nyingine.
Kaka, nitakuamini vipi?
Usijali, mimi ni mwenyeji hapa, sawa? Ni mwenyeji hapa, naitwa Muungwana. Ni mtu ambaye anajulikana sana maeneo haya. Japo nilikuwa naondoka mjini na kurudi hapa. Sasa mtu yote kimuuliza Muungwana, nakwambia Muungwana ni mtu wa gani. Kwa hiyo nakuomba nikusaidie mimi. Safari yangu si muhimu sana kwa sababu kulikuwa na mtu nikaonana naye. Ila naomba nikufikishe sehemu salama. Kwa sababu kwa mazingira hayo peke yako hapana uwezo. Huku kuna vijana wengi, wengine wana tabia mbaya, wengine wana tabia mbovu. Kwa hiyo tunaweza kufanya vitendo vya ajabu kwa njiani. Isitoshe ni binti mzuri, huna kasoro yoyote. Nakuomba. Lakini kingine ni kuona katika mtazamo wako unaonekana kama una mawazo mengi sana. Sababu nakuona unalia. Sijui umekutwa na nini.
Kawaida tu kakaangu, ni harakati tu za maisha.
Sawa, nakubali. Naomba nikusaidie tafadhali. Ashi, pole sana dada yangu kwa hayo ambayo umeyapitia. Lakini mimi niseme jambo moja na nikushauri, maisha ndivyo yalivyo. Unajua, ili binadamu aweze kuitwa binadamu lazima apitie kwenye changamoto nyingi sana. Haijalishi hizi changamoto ni zenye kukera kiasi gani, zenye kuumiza kiasi gani, la zenye kuchukiza kiasi gani. Kama huyu binadamu atapita katika hizi changamoto, manake hapa ndio itapatikana maana halisi ya kuitwa yeye binadamu mkamilifu. Lakini pia sisi binadamu wengi tunaoishi katika ardhi, sisi binadamu wengi tunaishi katika dunia hii, kila mmoja ana mapungufu yake. Dada Ashi, mimi muungwana leo naweza nikawa na mapungufu, wewe pia unaweza kuwa na mapungufu, kama ambavyo wewe mwanaume wako leo ana mapungufu. Lakini nikwambie tu na nikushauri dada yangu, kila kitu kinachotokea katika hii dunia huwa kina sababu. Mwenyezi Mungu hawezi kutenda jambo pasi na sababu. Inawezekana hiyo sababu ambayo ameitenda Mwenyezi Mungu ikawa ni njema tu, Lakini mimi na wewe tusiifahamu, kwa sababu Mungu ametupa upofu. Hakuweza kutupa nafasi ya kuyaona ya mbele ambayo sisi pengine tungeyaona, tungejua kule mbele kuna nini. Ila ametupa muda wa kuweza kumuomba yeye ili tu atuepushie mabalaa, la tuletee jambo la heri katika maisha yetu. Kwa hiyo nikueleze kwa mfano mmoja. Siku moja marehemu babu yangu aliwahi kuniambia kitu kimoja. Mjukuu wangu, ikitokea umeachishwa kazi sehemu fulani, sehemu ambayo hiyo kazi ndo ndoto zako, hiyo kazi ndo maisha yako, hiyo kazi ndo uhai wako, huna kazi nyingine. Ikitokea umeachishwa, basi usichukie wala usihuzunike. Amini kwamba kuna sababu Mwenyezi Mungu ameiweka katikati ya hilo jambo. Pengine hiyo sababu utaijua baadaye. La, ikitokea umeachwa na mtu ambaye unampenda, mtu ambaye una ndoto naye nyingi sana katika maisha yako, akakuacha, haijalishi kwa madhaifu yako au sababu zake tu yeye mwenyewe, basi usichukie wala usihuzunike. Inawezekana kuna sababu katikati ambayo Mungu ameificha na kuifanya kuwa siri. Inawezekana hii sababu ikawa ni msaada wako wewe. Kwa hiyo hata katika hili ambalo limetokea, wewe sasa hivi lisikuhuzunishe sana wala lisikufanye wewe uumie. Inawezekana haya yote yanatokea, Mwenyezi Mungu anayajua, anajua kuna sababu.
Kaka, Nagwa ni mwanaume ambaye nilitokea kumwamini sana. Ni mwanaume ambaye nilitamani ndoto zetu zote ambazo tumejiwekea zikamilike. Sijawahi kumkosea na wala sikutegemea kama itakuja siku atanikosea ama mimi nitamkosea. Lakini mwisho wa siku amenifanyia haya ambayo ananifanyia. Hata pale tunapokaa ni sehemu yangu, ni kwetu. Sasa sijui amekutana na mdudu gani mpaka mimi ananifanyia hivi. Lakini mwisho wa siku rafiki yangu amenisaliti mimi. Mpenzi wangu amenisaliti mimi. Kaka, inaniuma sana.
Mimi nikushauri tu, mandhari mama yako anajua kuhusu hili, na kwa sababu yeye ni mtu mzima, basi tumwachie yeye alimalize hili. Wewe kwa sasa hivi uko katika hali hiyo, unatakiwa utulie, upate uangalizi mkubwa, usijipe tena mawazo. Ukijipa mawazo na hali iliyokuwepo hiyo, aisee, sijui nini kitatokea mbele.
Asante sana kaka. Yaani unaonekana muungwana kama jina lako. Unaonekana mstaarabu. Natamani kama ningekuwa mzima naona, ningekuona unafananaje. Lakini sina uwezo wa kukuona. Mwenyezi Mungu akusaidie sana kwa busara zako na hekima zako. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Nashukuru dada yangu, nami nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Hivyo siku moja macho yako yatafunguka. Wanasema wakati mwingine macho yanakuwa na ukungu, yanaona kiza, lakini inawezekana kufumba kwako macho kuna sababu pia. Mungu ana sababu. Na narudia pale pale, kila kitu kinachotokea katika maisha duniani kina sababu. Kuna muonekano mzuri kama nilivyokuambia wakati wa kwanza tumekutana njiani. Ni binti mzuri, hata nidhamu yako pia, uongeaji wako ni mkarimu. Mimi nikuombe jambo, naomba tena nikurudishe ilipotokea, alafu mimi niendelee na majukumu yangu mengine.
Asante kaka muungwana.
Haya, sawa.
Jamani shoga, naambia mpenzi.
Sabrina. Safi, upo? Uonekani.
Nipo shoga yangu.
Upo?
Mangaiko. Naambia mpenzi.
Safi.
Leta habari.
Ah, mimi sina habari yoyote hapa.
Umepotea.
Mi nipo, ila shoga yangu, umesikia habari za Ashkwini?
Kweli? Sikweli?
Yaani hapa kijijini kote hakuna asiyojua habari za Ashkwini. Jamani, Ashkwini amekuwa kitabu cha hadithi sasa hivi. Dada anahangaika yule, Anapata shida. Yaani toka amekuwa kipofu Ashkwini, yule mme wake yule hamjali kwa chochote wala kwa lolote. Yule dada si asubuhi, si mchana, si jioni, ye kwake ni kilio tu. Yaani huzuni ndio imekuwa sehemu ya maisha yake kwa sasa hivi. Dada kaharibika yule. Yaani kiukweli hakuna mtu ambaye hamuonei huruma.
Jamani, nilimwambia mimi yule dada. Nilikuwa naenda kwake namsisitizia, lakini alikuwa anamwamini 90%. Yaani mpaka mimi rafiki yake alikuwa anielewe. Ila mimi mengine hayanihusu.
Okay, yote 9 10. Sisi kama wanawake au kama mwanamke mwenzetu tunamshauri vipi? Au tunaenda yaani jamani, yale sio maisha. Hivyo umemuona hata kumuona? Yaani mimi siku ile pale nimepita nimemuona, yaani mpaka machozi yalikuwa yananitoka. Dada mrembo, dada mzuri, yule mwanaume ndo kumfanyia vitu kama vile kweli?
Ni kweli, lakini siwezi kuingilia. Wale ni wapenda nao, mimi hayanihusu. Cha msingi ni kukaa naye tu kumliwaza. Hamna jinsi sasa, kama mwanaume ndo kashaamua unafanya nini?
Hilo nalo neno.
Tuachane nao shoga yangu. Mimi acha niende, maana kuna sehemu nawahi kidogo.
Kwa hiyo nasema naye. Haya, mimi ngoja niende, nafikiri maana nimekupa ubuyu. Si unajua mimi friji yangu haligandishi.
Basi poa.
Mpenzi wangu Nagwa,
Hebu niache bwana, nipigia makelele bwana.
samani, nilikuwa naomba maji ya kunywa, nimebanwa sana na kiu.
Sasa unaomba maji, kwa nini unashindwa kuinuka mwenyewe kwenda kuchukua maji? Kuna umbali gani wa kutoka hapo kwenda kuchukua maji?
Hodi wenyewe. Ah, dada Ashi.
Ah, kaka Muungwana.
Naam, dada yangu. Habari yako?
Salama, karibu.
Ah, asante sana dada yangu. Habari brother.
Safi.
Ah, dada Ashi bwana. Nilikuwa nimetoka kwenye mizunguko yangu nikasema ngoja kwanza nimpitie dada yangu naye nikamsalimie kidogo kisha niendelee na mizunguko yangu mingine.
Samani. Ashi nani yako?
Huyu ni dada yangu.
Dada yako. Aha. Mimi unanifahamu?
Mimi ndo nakuona hapa.
Aha. Sasa kama unifahamu, unakuja kwenye nyumba za watu. Umewakuta watu wamekaa, wako na stress zao, wako na mambo yao, unakuja from nowhere, unaingia bila ya ruksa ya watu. Alafu unashindwa kujua kabisa huyu aliyekaa naye ni mpenzi wake. Kilichokuleta hapa ni kitu gani? Zungumza haraka haraka.
Lakini ndugu yangu mimi sijaona kama kuna tatizo kwa sababu nimekuja kumsalimia sasa.
Mimi sio ndugu yako, hauna udugu na mimi. Nimekuuliza swali lingine. Wewe unamjua mpaka unafika hapa?
Huyu mimi ni dada yangu.
Dada yako, una uhakika ni dada yako?
Mpenzi wangu, huyu ni kaka yangu, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Naomba ukarimu.
Toka! Tena kimya wewe. Yaani wewe paka ndio usiongee hata kidogo. Wewe, nisikilize nikuulize. Pana kuhusu hapa kwenye hii nyumba? Hii nyumba inakuhusu? Hakuna cha lakini, naomba jibu moja. Hii nyumba inakuhusu? Wewe unamfahamu? Unamjua baba yake na mama yake? Eh? Wakati mimi niko na huyu kwenye mahusiano. Usinishike wewe, takataka wewe. Tena wewe ukome. Mbwa wewe, kasoro mkia. Nisikilize bro. Hii ni nyumba ya watu. Unapojaribu kufika kwenye nyumba za watu, jaribu kujua kuna misingi ya kufuata kwenye nyumba za watu. Sio, unanielewa bro? Tena sitaki kuzungumza na wewe. Naomba kama ulivyokuja ndio utakapotoka.
Ndugu yangu.
Mimi sina udugu na wewe. Nimesema toka, ondoka.
Lakini mimi sijaona kama kuna shida katika hilo. Kuja kusalimia sehemu ni kawaida. Mimi ndo kwanza nakufahamu sasa hivi. Sijaona kama kuna baya hapa.
Sikiliza bro. Hebu jiangalie bro jinsi ulivyokuwa. Wewe na mimi tunaendana mzee wangu. Unakujaje kwenye nyumba ya mtu ukiwa uko lafu? Inasaidia.
Nagwa mpenzi.
Shut up! Tena wewe nyamaza. Kimya. Alafu mimi nakuja. Nyamaza. Kimya. Wewe usiniambie nisifike huko wewe kimya wewe. Umekuja kwenye nyumba yangu hapo wewe unamjua huyu? Wewe unamfahamu? Unajua matatizo ambayo mimi ninayo? Eh? Alafu unaongea tu eti wewe toka ondoka bro. Toka, unaondoka. Alafu wewe mbwa, nisikilize mjalana mkubwa wewe. Mtu ambaye huwezi kuishi hata peponi. Kima wewe. Kwa sababu ya hayo macho macho yako unatotea sisi tunapotoka. Sinakuuliza pala. Alafu nitakuja nitakunyonga wewe, nitakuua wewe kima wewe fala wewe. Wewe niangalie.
Niangalie vizuri. Alafu hii nyumba haikuhusu, japokuwa ni ya kwenu, sawa. Nimekuja kukaa humu na wewe. Alafu ni kwa mapenzi tu. Lakini usiletee upofu wako. Upofu ni wa kwako, maisha ni ya kwako. Sio, unanielewa? Ah? Nifahamu? Ukija kusikia unaongea chochote, yaani sikisikia unaongea kwa mtu yoyote, nakuua. Pofu mkubwa wewe. Toka! Fanya buku wewe. Nitakuua mimi wewe mbwa. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, sisikie mdomo wako. Pyoko pyoko. Utaenda kupigia huko kwa mamako na babako. Nyamaza! Kima wewe. Unaonewa, kuna watu wanaonewa. Mbwa wewe. Sasa nisikilize. Natoka. Nitakuja nitakuua. Kima wewe. Kenge wewe. Pusi. Mwanamke ambaye hujui thamani ya mwanaume kitu gani? Hujui mwanaume anataka nini? Hujui, yaani umekaa tu hapo na upofu wako. Kama umeshinda kukaa hapa, toka nenda barabarani kaombe hela. We mbwa nini wewe? Sisi wengine sio tu kuchezewa takataka wewe. Mwanamke unatedi kinyaa yani. Kuoga uogi, yani napishana wewe tofauti. Upofu wako usisababishe matatizo mengine kwa nyumba hizi. Wewe mbwa nini wewe? Kenge maji wewe. Sasa nenda kuishi na huyu mpumbavu mwenzio.
Kula kula hapa. Waona kula kula alafu toka ondoka. Hapo kitu gani ambacho unaking'ang'ania?
Nagwa.
Ndio haya malipo unayomlipa mwanangu. Ndio haya ya kumtendea mwanangu. Kitu gani kufanyia wewe mwanamume wewe sio na shukrani? Unakaa nyumbani kwake, unamtesa. Kipi kinachokusumbua na wewe mbwa wako? Wewe takataka wako? Haya ndio malipo ya mwanangu. Alichokukosea kitu gani? Ubaya wake kitu gani? Nilikuona kumbe wa maana, kumbe mwanamume mpumbavu, huna akili hata kidogo. Ufai hata kwa jamii wewe. Hata ugagu mwingine haufai. Mpumbavu mkubwa wewe. Mwanamume mwenyewe mwembamba, mimi nilijua haya. Kama mwanaume hufai hata kidogo, lakini mwanangu alikuwa mbishi. Leo akishuhudia mwanangu na upumbavu wako unaofanya, afu ndani ya nyumba yake unajifanya kibeberu uko ndani ya nyumba yake. Kama yuko mwanamume, kwani ungeoa ungana kwako kule, afu unamfanya upuzi ndani ya chumbani kwake. Wewe katika mwanamume wewe mwanamume wewe. Kwangu nakuona wewe fala. Tena mpumbavu soko na akili. Ulikubali kuja kukaa kwenye nyumba ya mwanamke, mbwa wewe. Takataka mkubwa wewe. Naona hata kwenu kufundishwa. Ungefundishwa kwenu usingeenda kukaa kwa mwanamke. Ndio nyinyi wanaume mnaoitwa matairi barabarani, mnaovamia majumba ya watu. Leo ndio malipo kumnyanyasa mwanangu. Je, leo ningekufa angekuwa wapi? Nikishuhudia unyama unaomfanyia. Ukanyambara ukwe. Ukatajafu. Ukatia mkutuka kwa kikulu kwa nyambara. Uko kanyambara fifose vila. Ukanyambara ukwe kato kuntajafu. Ukalema. Nyambajo jose nikutoka kunkikulu katajafu. Kakete mbele kake kala. Uta skuli mombeli. Asai. Kwenda kutwangalia uswe ukatumanya. Uso ukatumanya. Kangi tukukoma nyambara. Kangi ngone kutu ngukome. Asai. Sumuka mwanangu hapa. Sumuka.
Unashangaa nini? Unashangaa nini? Nagwa, haya ndo mapenzi ambayo umeniahidi mimi. Haya ndo mapenzi ambayo uliniahidi utanipa, si ndio? Wewe ni mwanaume mbaya sana. Ulitumia upofu wangu wa kuniumiza mimi. Ulitumia upofu wangu wa kuninyanyasa mimi. Sasa kwa taarifa yako, mimi naona na kila kitu nilichokuwa nakifanya nilikuwa nashuhudia kwa macho yangu. Wewe ni mwanaume mbaya sana. Nagwa, nakuchukia. Nakuchukia. Sitaki hata kukuona mbele ya macho yangu. Lakini najua haya si makosa yako. Ni makosa ya Nancy. Nancy, nilikuchukulia kama rafiki yangu, nikakuthamini sana, lakini mwisho wake uliamua kutembea na mume wangu. Ni nini ambacho umekifanya? Huu ndio urafiki wa kutembea na mpenzi wangu ambaye mimi nampenda kwa dhati? Nancy, sitoweza kukusamehe katu.
Ina maana unaona kwamba hili la kutembea na bwana wako ni kubwa sana kuliko lilonitendea mimi? Kweli ni kwamba
Natambua kuwa nimekukosea. Una haki ya kunihukumu vile ambavyo unaweza. Lakini pia hata mama nimemkosea. Nilikuwa na mapenzi ya dhati na wewe. Vile naanza mahusiano mpaka pale nilipoweza kuwa vile. Lakini yote Nancy nilimwambia nakupenda sana. Nancy anajua ukweli wangu kwako, vile ambavyo nakupenda. Na yote haya kishawishi kikubwa kabisa kinatoka kwa Nancy. Unatambua jinsi gani nilivyokuwa nakupenda. Ashi, huu ni moyo. Nancy ni mwanamke ambaye alikuwa ananiambia wewe ni malaya. Ananiambia kwa wewe umetembea na kila mwanaume katika kijiji hichi. Kama mwanaume unafikiri ningefanya? Ningefanyaje? I'm sorry. Nisamehe. Sikujua kama unaona, lakini unajua mapenzi yangu kwako. Unatambua vile nakupenda. Nisamehe.
Nancy, ulinielewa vibaya. Kwa nini usingenifuata mimi mwenyewe na kuniuliza? Ukaamua kutembea na mpenzi wangu Nagwa. Mimi nilikuwa mstari wa mbele kutetea penzi lako na Popukana. Nilijaribu, nilikaa kidete. Popukana sikuache ili muweze kutimiza ndoto zenu. Leo unanilipa haya. Nancy, siwezi kukusamehe. Nagwa, umeshachelewa. Sikupendi tena. Sikuhitaji tena katika maisha yangu. Umeniwekea kovu ambalo haliwezi kufutika katika maisha yangu yote. Kuna kitu nataka nikizungumze mbele yenu. Mwanaume ambaye anaweza kanifaa katika maisha yangu ni Muungwana peke yake. Muungwana ndio mwenye mapenzi ya dhati. Alikubali kuishi na mimi na upofu wangu. Alikubali kukubali kila kitu. Alikubali kunipenda na upofu wangu. Sio wewe Barazuli. Muungwana ni mwanaume sahihi kwangu, na ninaahidi nitampenda na kumjali kwa yote ambayo amenifanyia.
Na yote haya niliyafanya nini? Ili kumhakikishia ukweli mwanangu. Na siku zote mkubwa ni mkubwa tu, hawezi kuwa mtoto. Leo mwanangu mkishuhudia wote akiona.
Asante mama, asante kwa kunidhihirishia mwanaume Barazuli